Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Ndio daa hii ya kwako, ila hujui matumizi yake.
Au labda mnipeleke tu huko, labda nikienda nikikaa kwenye hizo hospitali mle wanapofungiwaga, labda nitakuwa sawa, kwa sababu yani sijielewi.
Amenikimbiza mimi leo na mapanga.
Nisikize vizuri sana.
Nakusikiliza mjomba, sema.
Yule mama amekuja akanikuta, yani nule ndani yule ndio analeta mvurugano kidogo. Lakini baba hana tatizo. Kilichotokea ni kwamba ule kule alifukuzwa na nafikiri mama anamfukuza mume wake kulala kitandani. Huwezi kuamini.
Eh?
Acha Mungu.
Analali kitandani?
Swear God. Akamfukuza mume wake alale chini. Sasa alipokuja akanikuta mimi napiga mazoezi na kronk. Mle ndani ile nyumba ni kubwa, napenda na kronk.
Eh.
Hata wakati na kronk akaja yule baba akasema naomba company kule chumbani nimefukuzwa mama nitaki. Sasa nikamwambia mzee siwezi kulala hapa, akasema tusaidiane. Tukatandika mkeka tukalala sebuleni. Wakati tumelala sebuleni, unapolala chini kisaikolojia, kiteknolojia mbavu zinauma. Sasa inabidi uchukue muda mwingi wa kusinzia ili uweze kupumzika.
Eh.
Sasa alipoingia mama akakuta bado tumelala, akatumwagia maji. Nakwambia sufuria la watu kula watu 100. Sijui kalibebaje Mungu wangu. Kaja kanimwagia maji mwa. Kamwaga maji mwa.
Kwa hiyo ulimwagiwa tu maji ndo mashetani akaanza.
Nikabidi nipandishe mashetani.
Oh.
Nikabidi nipandishe mashetani ili kusudi mama kidogo aweze kuniheshimu.
Sasa sikiliza, kitu ambayo ni mbaya zaidi ambayo inanifanya mimi nichanganyikiwe ni kwamba nimewapa watu wengi kupeleka wewe kufanya kazi. Na ni tumetoka kwenye kidunia zaidi, sasa hivi tukakuleta mpaka kwa mchungaji, nikakupeleka pale ukatafutiwa kazi kwa watu ambao ni wa kichungaji zaidi, watu ambao wanamjua Mungu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini wewe unaenda kule tena unaharibu. Kuna watu wameshashindwa hiyo kukaa, wewe umeshindwa kukaa nao. Eh?
Sawa.
Watu wengi tu umeshindwa kukaa nao. Na sasa hivi tena unataka kuleta tena mtafaruku ya wao watu wengine kushindwa kukaa nao. Nafikiri mimi nitakupeleka wapi ukifukuzwa kazi?
Ni bebe tu.
Eh?
Ni bebe.
Sasa nikubebe ni na tatizo na kubeba alafu unachana mbeleko.
Sitaki, na ndio maana nimekuacha chumbani, nimekuja kukaa huku.
Listen, yani angalia, you need to understand me. I have to go and it's very very important. Bila hiyo kila kitu changu kitaporomoka Diana. Nitafanya nini mimi? Tutaka tuishije Diana sasa?
Wewe niambie tu kwamba Diana, mimi Kenya niliacha mwanamke, umeona eh? Nikaja huku, saizi imefika wakati natakiwa nirudi kule kwa sababu yule mwanamke kule ananihitaji. Lakini usiniletee story za kusema kwamba hapa eti sijui biashara zangu sijui zimeharibika, sijui kitu gani kimeharibika. Kama umechoka kunisaidia niambie, nijue moja.
Diana, nisikize Diana. Hakuna mtu nampenda zaidi ya kwako Diana. Mimi nakupenda sana Diana na it's just that I have to make these things right because kama nikikaa hapa sana mali yangu itaporomoka, kila kitu kitaisha. Diana, nitarudi zero. You want me to start from zero?
Mimi nachoomba nikuulize, kuna watu wangapi wanafanya biashara kwa kutumia simu na mitandao?
I know, but sasa watu kule wamefanya vitu vibaya, si venye mimi nataka. Mpaka sasa hivi mzigo wangu haujaingiza hela hata shilingi Diana sijapata. Nikiwaambia wananiambia hivi na hivi na hivi, story story nyingi Diana. Please, I need to make everything go straight the way I want it. Just please try understand me Diana.
Mimi hamna tena, bora mama umekuja. Mweleze tu na mama hapa ukweli, ajue moja kwamba wewe unataka kwenda kule na kuna kama ni kuna mwanamke, kama kuna chochote just wewe niambie tu mimi nijue.
Diana, hebu kaa kwanza. Hebu kaa kwanza.
Mama kaka nichoka, niambie tu.
Kaa kwanza, kaa kwanza. Lui, hebu kaa. Kwani nyume na shida gani? Yale makelele jana mmeyapiga usiku we. Nikajua mtaelewana. Mpaka saizi bado tu mnarumbana.
Mama, najaribu kumwelezea lakini Diana hataki kunielewa kabisa mama.
Diana, shida yako ni nini?
Mama Lui hataki kusema ukweli. Hataki kusema ukweli kama huko Kenya anakoenda kuna yake anayoyafuata, ila hiyo biashara ni kisingizio tu.
Yeah, mama.
Si aniambie tu mimi nijue.
Sasa sikiliza Diana. Lui hata kubaki muda huu wote, mimi ndo nilimuomba. Kwa sababu alitakiwa aende huko Kenya kwa ajili ya biashara zake, kwa hiyo ikabidi awaombe watu wasimamie. Lakini mwanangu, kama wale hawajaenda sawa, kwa nini tuanze kumdhulumu haki yake?
Kule ndo anakokutegemea mwenyewe anavyoniambia. Hapo unamwona anafanya kazi gani kubwa. Biashara zake na vitu vyake vingi viko Kenya. Kwa hiyo mwache akashughulikie vitu vyake, arudi. Kwani anaenda kimoja? Sema kwambia anarudi.
Mama wewe umjui huyo, mimi nakwambia unaongea tu. Anasema hapo anaondoka ndo arudi tena, ng'o hutomuona hapa nakwambia. Mimi mbona najua tu, taratibu tu. Mwisho wa siku nitabaki peke yangu, ndo nachokiona hapa. Haya ni bwana, si ndo mnaamua kunisuta.
Diana, unabakije peke yako?
Sawa tu.
Mimi si nipo. Kama utaona shida kukaa hapa peke yako, twende nyumbani kwangu. Pa mchungaji yupo, wazee wa kanisa wanakujaga kwa ajili ya maombi, kuna movement nyingi na I mean inaweza ikasaidia hata hizo stress zikapungua.
Yeah.
Kwa sababu kule kuna movement ya watu wengi. Mwache mwenzio akafanye kazi. Kwa sababu hata ukimng'ang'ania hivi kama anataka kwenda, ataenda tu, huwezi kumzuia. Lakini uzuri anakueleza kila kitu.
Diana, unajua mimi lazima niwe msingi kwa nyumba.
Kitu kingine Diana, kama unaona shida hapa, twende kwangu. Mchungaji yupo, wazee wa kanisa wapo, watu wanaoimba kwaya wapo, movement kubwa ya kutosha ambayo pia wewe mwenyewe itakupa company kwenye maombi na vitu vingine. Hatuwezi kukuacha peke yako. Kwa nini tukuache peke yako?
Kabisa. Diana, ni mimi nataka uelewe. Mimi ni mwanamume na lazima niwe msingi kwenye nyumba. Sasa Mungu atujalie leo ama kesho kutwa ama kesho ama huwezi jua lini upate mtoto. Diana, nani atamwangalia? Lazima niwe msingi. Ama unataka kila kitu changu kiporomoke nirudi bila? Unataka hivyo Diana? I need to fight for my business. Please try and understand me.
Sawa, mimi nimeelewa.
Amnage mtu anaelewa hivyo. Jifunze kuwa mstaarabu. Mtu anakukwambia make sure unamuelewa kweli, lakini ukijibu kama umesusa, sawa nimekuelewa, inamaanisha nini Diana? Saa nyingine watu wakikusaidia na wewe onyesha kusaidiwa. Unatukatisha tamaa Diana. Niko hapa kwa ajili yako, lakini hamna hata kitu kimoja kinachobadilika kwako. Kwa nini uko hivyo? Mwisho wa siku utamchosha kweli kijana wa watu. Akiondoka huko Kenya, si ndo ataenda kimoja? Mimi nipo jikoni.
Diana, please just try and understand me.
Sawa, hamna shida. Nimekuelewa.
Jamani. Mke wangu. Nimekutafuta ndani kote huko sikuoni.
Kwanza umeoga?
Nimeoga. Nimeoga. Nimekuangalia jikoni, nimekuangalia uani kule. Nini?
Tena kuangalia kama unanuka.
Umeanza.
Leo afadhali afadhali, lakini
Kwa hiyo sinuki
angalau unanifaa kwa matumizi yangu.
leo. Haya.
Mchukulie mtu amejileta mwenyewe.
Haya bwana.
Hapa sasa tuongee.
Kingine?
Ako.
Awe sema tu. Sema, maana leo hata kazini sikwenda kwa sababu nataka nifanye kitu hiki. Nataka nishughulike na wewe tu.
Ndio maana ukaoga na perfume ukapaka.
Kabisa. Yaani nataka nikufanyie kila unachotaka. Chochote utakachotaka mimi nifanye leo mimi nafanya.
Kabisa?
Kabisa.
Una uhakika?
Tena leo sinuki.
Asa leo nataka unipepelee mpaka nilale.
Kukupepea tu.
Kabisa.
Hivi tu.
Yaani hivyo tu. Sasa unanifanya na umeambia nichague.
Sawa, subiri. Subiri. Subiri.
Sasa kwa nini nakwambia nataka unipepelee na hilo?
Kumbe je?
Lete chochote kile mpaka nitakachokwambia hiki ndio kinanifaa. Hilo sitaki. Sitaki daftari.
Daftari na upepo mke wangu.
Sitaki daftari jamani. Utaondoka sasa hivi na usitaki kunitibua hapa.
Haya haya, basi basi. Sasa mbona unanicheka sasa? Na hili nalo alifai.
Sasa wewe Tracy nilikuwa nimeweka maembe yangu pale.
Ndiyo, sasa ni hili ndio lina upepo mke wangu, angalia yani. Unaona nikifanya hivi, si unaona? Hadi nguo yenyewe inapepea. Kweli?
Yaani huko ndani unajua ni wewe akili zako zimekuwa kaka lokole.
Ah. Acha tu nifanye kazi. Nianzie wapi?
Sasa huko
Sasa nakupepea kwa hivi, nikikaa hivi hivi.
ba usiniumizie mtoto wangu
Haya. Hivi.
mpaka nilale.
Haya.
Upepo hata unitoshi mwenzangu.
Tena. Sasa nafanyaje?
Nipepelee nimekwambia.
Haya.
Wewe si leo umesema uende kazini kwa ajili yangu.
Mimi siendi kazini, kazi yangu ni kufanya chochote kile unachotaka.
Ongeza. Sasa hapo umeongeza speed bwana.
Kumbe nimefanyaje?
Basi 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 basi.
Haya, hivi.
Hapo sasa fresh. Bana sogea kwa huko kwa sababu huko naona hata sielewi unachokifanya.
Kwa nikae kwa mbele.
Unahema nini?
Sihemi. Sihemi, nimepumua tu.
Pumua tu. Hapo sasa, hapo sana la. Nzuri.
Hivi. Pole.
We hizi. Lete, lete, lete. Kazi yako ni kunipepea na hakikisha unanipepea mpaka unafanyaje? Unalala.
Hata simu nisipokee, pengine ya kazini mke wangu.
Tena nishakata kabisa.
Haya. Haya.
Umesema leo kazi yako ni kunipepea.
Kukupepea. Haya.
Sasa unaniegemea, unajua kwamba unaniumiza.
Mkono huu umechoka mke wangu.
Endelea. Nimekwambia mpaka nilale.
Haya.
Utaondoka sasa hivi hapa.
Haya, haya.
Unacheka nini? Umeanza, usivue viatu, wewe ingia tu.
Sasa nataka nipunguze mchanga.
Shangaa wapi? Nyumba yenyewe hii hamna hata dada wa kazi. Karibu.
Asante. Nishakaribia.
Karibuni.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Karibuni. Yaani ndo nilikuwa natoka.
Mnakaa tena?
Mmeniwahi.
Unakaa tena? Si ningekupeleka chumbani kwako kwanza.
Napumzika. Mama, shusha kwanza pumzi ndugu yangu. Wewe uko gorofani hapa. Nashusha kwanza pumzi.
Sasa gorofa unalipataga la nini ndugu yangu kama uliwezi?
Msichana kazi na wenyewe ndugu yangu, acha tu.
Habari za huko?
Sorry.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Salama.
Ndio naenda sasa hivi kanisani?
Ni sasa hivi tu ndo nilikuwa natoka hapa nikasema haujarudi basi mimi niwahi tu nitangulie.
Okay. Alikuwa namsubiri huyo akusanye kusanye at least nguo mbili tatu ndio nije naye.
Aha. Okay. Sasa sije chumbani kidogo, naona kama kuna kitu Nilikuwa nakitafuta sikioni.
Haina shida. Haina shida.
Njoo mara moja.
Haya, nakuwekea kabisa chumbani kwako sawa.
Wala hamna shida na pochi yako sasa.
Na ungekuja tu.
Nitakuja, nenda kwanza. Una haraka.
Hey.
Nao limeacha mijombo hapo. Weka lokola. Hebu niletee simu yangu hapo. Linaitwa hata lina nini? Sijui liko wapi?
Mzee. Naona uko busy.
Natafuta.
Sasa sikiliza. Mama bwana katuandalia matunda yako jikoni hapa. Kuna embe lako liko kule jikoni. Na ukichelewa kama nadhani unamjua. Atakuja kuleta visa hapo utachoka, kalichukue.
Nichukulie basi kama kaweka.
Kachukua mwenyewe mzee. Si unamjua mwenyewe. Wewe mwenyewe si unamuelewa. Kapate mwenyewe liko jikoni pale. Kashatukatia.
Kwa hiyo kasema nifuate mwenyewe au nakutuma unakataa?
Wewe mwenyewe tena unajua mpenzi tena. Mama kakuandalia wewe mzee. Sasa nikupata mimi kama nani sasa?
Unaweza ukaniambia nani aliyekula ukwambia ule maembe yangu? Koa mpaka uzimie. Koa ukimaliza zimia. Ukimaliza kukohoa naomba niambie nani aliyekuambia ule embe langu?
Wewe umemtuma Kalokola aje aniambie umeweka embe langu ndani jikoni.
Kalokola? Utakolea huku.
Hii nyumba hii. Hii nyumba hii. Yaani nitaigeuza kichwa chini, miguu juu.
Tukwambie jambo moja. Fanya kila unaloweza kulifanya, lakini amini kwamba macho yangu yanakuangalia wewe. Sawa sawa?
Una pressure na mimi?
Ah, sina pressure na wewe, nakueleza ukweli.
Ila eti basi usitishie mamba kabla hujavuka mto dia.
Okay. Unapoona mwanaume yoyote yuko karibu na mama yako, anatoka chumbani, anakwenda bafuni, anaoga, amevaa kitenge cha mama yako, huyo ndio baba yako.
Vipi mbona Ah, ulikuwa hujaondoka?
Oh, sawa sawa. Nimesahau Biblia.
Ah, sawa. Kazi njema.
Haya, amina, amina.
Haya.
Baadaye.
Vipi mbona umesimama?
Mama, mimi sijui niondoke tu hapa hapa saa hizi.
Kuna nini?
Naona kama mume wako hajafurahia labda mimi kuja hapa kukaa, sijui yani hivyo.
Kakwambia kitu kwani?
Mama, mimi mtu mzima ujue, unamwona tu mtu usoni na maneno ambayo anaongea. Kwa hiyo nahisi kama labda yani pengine labda hajafurahi mimi kuja hapa.
Hapana, umemwelewa tofauti. Unajua ameniita hapo, hajapenda kitanda kilichokuwepo cha kwako. Kaniambia kwa nini unamwandalia kitanda hivi mtoto kama unaleta house girl? Nikamwambia tutaona itakuwaje, nitanunua kitanda kingine. Lakini hana shida yoyote na yeye ametamani sana tuwe wote hapa pamoja. Kwa hiyo uwe na amani bila shida. Twende basi nikakuonyeshe chumbani.
Haya.
Unajishtukia
Msije tu nikamwagia maji ya moto.
na nani? Mimi si niko hapa. Ah.
Nimejisemea.
Wewe.
Nini tena? Nini tena? Kulikoni?
Okay. Nimekutuma yale maembe yangu.
Mimi?
Kwa hiyo kila ninachokula mimi na nyinyi mnataka kula. Si ndo manake?
Na nani tena mama?
Mtoto wangu anachotaka kula na wewe unataka kula. Siku Umekula maembe yangu, umekula kila kitu. Sasa unakula kila ninachotaka kula mimi, si ndio manake?
Brenda, mimi nilikuwa natafuta CD
Ewa.
Hey.
hapa, ni CD yangu ile ya mafunzo ya semina ili nitizame. Huyu bwana akaja akanambia mama amekuwekea zawadi jikoni, sijui amekwambia nenda kachukue. Mimi nikaondoka nikaenda.
Sasa nani nimemkuta anakula embe?
Mzee, ngoja. Mzee, kuwa mkweli, umri uliokuwa nao ni wa wazi.
Nani?
Nikwambia ule lembe la mama tumekula siku zote kwa unamjua tatizo lake. Umri uliokuwa nao sio umri wa kuongopa.
Okay, mnanitafuta si ndio?
Tuseme ukweli. Tuseme nisikize mama. Ngoja tu kweli.
Sitaki kusikia ujinga wako.
Kalokola.
Ngoja kwanza.
Kalokola. Kalokola.
Sasa wewe si ndio unakula, wewe unakula embe unaniambia mimi tena baba? Jamani baba, mbona tunasingiziana vitu vingine? Baba, vitu vingine utakuwa ngoja nikuelezee mama. Itakuwa zile kesi sio ya sambusa, kesi sio ya nini? Huyu ndiye atakuwa mlaji.
Hivi, hebu ngoja kwanza.
Haya ni mahaba msini.
Wewe, hivi nani aliyekuajiri?
Unaona mama, hebu tia neno.
Nani aliyekuajiri?
Mama tia neno, mimi napigwa. Mama tia neno.
Nasema hivi, mimi nimeshasema aondoke humu ndani wala aendi kokote.
Tia neno. Tia neno.
Sasa huyu anaondoka huyu.
Anaenda wapi?
Mimi nakwambia Brenda, huyu anaondoka.
Tangu mwanzo mimi nilikuambia kabisa huyu aondoke na ulinini. Sasa leo kadhihirisha kwamba ni mshenzi
Mimi ndio nimemwajiri humu ndani au wewe bana?
nasema hivi, mimi ndo namtaka abaki na anabaki kwa sababu anakuumbua, ndio maana sasa hivi humtaki. Wakati nakwambia huyu kaka ni mwenda azimu, ulikuwa na mtetea. Sasa leo nasema hivi, haondoke aendi kokote, utaondoka wewe. Tena ikiwezekana sasa hivi ondoka kwanza, hata embe lako. Jinga wewe. Kome kabisa mwenda wazimu.
Mungu ele.
Ukisikia majeshi yote mimi ndio mtu wa kuonja. Chumvi inatosha wala nini?
Kwa hiyo mpishi.
Hiki ndio cheo cha kuonja.
Namna ambavyo unanijibu mbele ya Kalokola haiwi vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Yule ni mfanyakazi wetu, hata nidharau.
Yaani chai ina chumvi balaa.
Jamani, utaratibu gani huu?